Umeng'ang'ana vile mama anang'ang'ana hivyo, na inafika mahali mtoto amemwacha. Sisi tunaomba tu, kwa sababu saa hivi vile tunasema hivi hata hatujui, tunasema kwa kitu yenye hatujui kama hii mwili itatufikia ama haitatufikia, kwa sababu sisi ni wadhaifu vile mnatuona. Tunahitaji msaada wenu, hasa sana watu wetu ambao ni viongozi wetu, kiongozi wetu MCA Steve Kaisar, MP Dan Wanyama, Sin David Wafula Wakoli, Governor Ken Lusaka, Speaker Moses Wetangula, Kimilili MP Didmus Barasa, Westlands MP Tim Wanyonyi, Women Rep Catherine Wambilianga, Zakaria Barasa, Lendrix Waswa, Humphrey Mchuma, Dr. Kimagwa, Peter Juma Stati. Mutusaidie huyu mtoto, ikiwezekana mwili wetu tuuone.
Na tunaomba serikali itusaidie kwa sababu visa vya watoto kuwa kidnapped vimekuwa vingi sana, na wakati ripoti inatoka inaenda ikipotea. Tunaomba serikali itusaidie sana kwa sababu watoto wetu wanapotea na wamepotea wengi sana. Serikali itusaidie na tupate haki. Ni hayo tu.
Nataka serikali ijaribu kuchunguza na kuona vifo vya watoto vimesiti ni kwa nini, ni ukosefu wa nini katika kila wakati ni vyuo vikuu mtoto amekufa. Vyuo tunaposema saa hii utasikia kesho. Tunataka haki ya huyu mtoto ipatikane. Ni hayo tu. Huyu mwenye ameua huyu mtoto ya dada yangu akiwa ni mjomba wangu, nasikia ameshikwa, ako ndani, atachukuliwa hatua gani? Sababu watoto wanapotea, wanapatikana wameoza msituni. Serikali ifanye kitendo ambayo itakuwa ni funzo kwa wengine. Ama kuna biashara gani Kenya watu wanakufa na kutupwa tupwa? Kuna nini inafanyika kwa hii nchi? Na hii serikali yetu ipate wanaunda bill, unasikia wanasema tunaunda bill fulani, lakini hawatengeneze bill ya kuchunga mwananchi. Watoto wanakufa. Sasa kuna maana gani kusema tuko na watoto university? Iko haja gani?
Ni kuuliza tu serikali, kumekuwa na brutalities against wanawake na kumekuwa na uchunguzi mpaka serikali ikatengeneza kamati ya kufanya uchunguzi ni nini ambacho kinafanyika, vile ambavyo wanawake wanauawa. Tafadhali serikali, hili jambo ishughulikiwe kwa haraka, kwa maana the gender wanawake iko katika hatari. Tunapoangalia vile ambavyo Jane ameuawa, tunawaomba serikali na viongozi wetu, especially parliament ambao mnakaa parliament kutengeneza bills, tutengeneze bills ambazo zinasaidia our gender female, kwa maana feminine brutality imekuwa nyingi na inapoendelea hivi si vizuri, especially tuko na serikali ambayo inasimama na kuna rights ambazo zinatetea wanawake. Kwa hivyo ninauliza serikali na wale wote ambao wanasimamia human rights wasimame ili haki ipatikane kwa mtoto wetu Jane Atila.
Saa ya saa 6 ya usiku ikielekea saa 7, ya kwamba huyo mtu ako anaenda na Jane hapo na hapo. Simu yangu naye ikafanya nini? Ikaisha moto. Sasa ile hali ya kuwakisha simu, vile mzee aliasha simu, huyo mtu pia alitumia tena hiyo simu ya Jane kupiga simu, na mzee wangu akashika. Vile alishika hiyo simu, huyo mtu akakataa kuongea na mzee. Vile alisikia sauti ya mzee hakuongea tena. Kutokea hapo mawasiliano na mtoto wangu sikusikia tena, ikakuwa ni mteja mpaka wa saa hizi, na ameuawa kinyama tu sana. Yani hata na mtoto wangu alikuwa 30 year, 40 year, December alikuwa na graduate, ni mwalimu wa secondary high school, na alikuwa ameniahidia kwamba atanijengea nyumba, ameniachia hapa mtoto wake. Mimi sina nyumba na mbele, na usanga tu ndizi na mtoto kwa mgongo, ndio hata wapata hata ya kukula kwa siku shuleni, wako wawili huko. Niko na huzuni sana.
Alikuwa ameniahidi mambo makubwa makubwa, ameniachia mtoto, sijui mtoto wake hata atasoma aje, sijui nitafanana aje. Naomba tu serikali, serikali tafadhali, serikali tu, kweli ni uchungu, ni uchungu. Sijui nifanye nini kusomesha mtoto afike mahali pale, na alikuwa mtoto mwerevu, alipita tu nabii. Mtoto wangu alikuwa mwerevu, alikuwa kunisaidia nini mtoto wangu.